Wapendwa, ni nafasi ya kipekee tunaenda kuangazia kitabu cha Yohana 3 mstari wa kwanza hadi 17, na mada yetu itakuwa kwamba Yesu ana sababu nzuri juu yetu. Tunaangazia mtu ambaye anaitwa Nikodemo, na Nikodemo akawa mmoja wa ambao walikuwa Mafarisayo, akawa na nafasi kubwa sana katika serikali ile, lakini kuna jambo moja analifanya kwa manufaa, la manufaa sana. Alikuwa amemwona Kristo alipokuwa akitembea, alikuwa amemsikiza Kristo alipokuwa akihubiri, lakini na pia bado tusisahau kwamba alikuwa amesoma Biblia, alikuwa ameipitia mafungu mengi, alikuwa ameyasoma, alikuwa amepatana na nafasi nzuri ya kujua kweli kutoka kwa Biblia. Lakini tuangazie hili, anakuja kwa Yesu kukiwa usiku. Kuna jambo hapa alilokuwa ameliwaza. Kuna jambo ambalo alikuwa amepatana nalo, na kuna jambo moja alikuwa nalo haswa. Alikuwa na moyo ambao ulipenda kujua kweli na ulipenda kubadilishwa. Anakuja kwa Yesu kukiwa usiku. Hakupenda kuonekana na wengi, hakupenda ajulikane ameenda kwa Yesu. Kwa ajili ya nini? Kazi zake na shughuli zake za siku labda zingemzuia, labda wenzake wangemsema. Si ningependa tuangazie hilo sana, lakini ningependa kuangazia jambo analolitenda Nikodemo. Anaenda kwa Yesu. Yesu anafanya kazi nzuri na kumpa nafasi nzuri. Nikodemo anakuja amejiandaa kupewa lecture ama kwa mazungumzo marefu na mapana, ili elezwe jinsi ukweli huu ulivyo. Labda alitarajia atafunzwa jinsi walivyokuwa wakifunza na kufunzwa pale katika shule zile za zilizokuwa pale, lakini Yesu anamchukua kwa nafasi ya kipekee, anamweleza kwamba hahitaji mafunzo yaliyokuwa mengi kwa ajili alikuwa amesoma. Alichokihitaji, alichokuwa anahitaji ndani ya maisha.